Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislam, awali ya yote kwanza tunapenda kumhimidi na kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa afya njema na kuturuzuku uwezo na kuturuzuku akili mpaka tukaweza kutoa darasa hizi na kutoa nasaha hizi. Kwa hiyo tunaomba watu wasiache kusubscribe pamoja na kushare link hizi pamoja na kucomment ili watu wapate kufaidika zaidi ya hapa wanapofaidika. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba watu wana misukosuko, watu wana mitihani, watu wana matatizo, watu wana madeni. Mbona unakuta mtu hawezi kulipa lile deni, pengine mtu anadaiwa zaidi ya mamilioni ya pesa. Kwa ukiwa na matatizo mbalimbali hususan kwenye madeni, nagusia hapa kwenye madeni kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, Shekhe, naomba dua ya kupunguza madeni, Allah nipunguzie madeni yangu, nina madeni mengi. Kwa hiyo inshallah ukiwa na tatizo hilo, basi swali mwenyewe rakaa zako, kama ni ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, swala zako tano. Kisha ukimaliza kufanya hivyo, kila unapomaliza kuswali wewe soma dua hii kwa idadi utakayoijua wewe mwenyewe, haikuwekwa idadi maalumu. Ukisoma mara 100 sawa, ukisoma mara 70 sawa, ukisoma mara 50 sawa, lakini kisipite kipindi cha swala bila ya kuomba dua hii. Lakini haikuwekwa idadi maalumu, utasoma kwa kadri utakavyojua wewe. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakufanyia wepesi, utalipa madeni yako. Dua yenyewe inasema Bismillahi kafi, Bismillahi shafi, Bismillahi wafi. Narudi tena, Bismillahi kafi, Bismillahi shafi, Bismillahi wafi. Kwa uwezo wa Allah, dua hii inatosheleza kila kitu. Ukisoma dua hii tu kwa idadi utakayojua wewe, haikuweka idadi maalum, kila baada ya kipindi cha swala, basi madeni yako yote Allah atakufanyia wepesi, utakuwa na uwezo wa kuyalipa. Bismillahi kafi, Bismillahi shafi, Bismillahi wafi. Maana yake ni hii, Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kafi, Allah ndo mwenye kutosheleza. Kisha Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, wafi, shafi, Allah ndo mwenye kuponya maradhi. Kisha Bismillahi wafi, Allah ndo mwenye kutekeleza ahadi zake, mwenye kulipa madeni yote mengi hapo. Kwa dua hii ukisoma kila baada ya swala kwa idadi utakayojua mwenyewe, Bismillahi kafi, narudia tena, Bismillahi kafi, Bismillahi shafi, Bismillahi wafi, kwa idadi utakayojua mwenyewe, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipia madeni yako, atakupa riziki ili uweze kulipa yale madeni yako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inshallah ukipata dua hii, nenda kampe na mwenzako naye apate kujua namna ya kufanyia wepesi wa kulipa madeni yake. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.